Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Kwa fadhili za Allah na kama ilivyo kawaida ya Jalsa Salana zetu, huwa tunakuwa na wageni, na muda huu pia tunao wageni ambao wamekuja kujumuika nasi. Lakini wageni ambao tunao sasa hivi kwa kweli ni wageni kutoka serikalini. Kwanza kabisa, pale awali alifika rafiki yetu mkubwa, Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam, Mheshimiwa Issaya Mwita. Alikuja mapema kidogo na tumekuwa naye kasikiliza hotuba kadhaa hapa. Lakini baadaye pia kwa pamoja amekuja Mheshimiwa Azizi Jafar Mwalile ambaye ni mheshimiwa diwani wa kata yetu hii ya Msongola. Karibu sana Mheshimiwa diwani. Lakini pia pamoja naye ni ndugu Enoch Segesela, huyu ni afisa mtendaji kata hii ya Msongola. Karibu sana. Pamoja naye ni Mheshimiwa Bakari Mlawa ambaye ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kitonga. Karibu sana mheshimiwa. Na ndugu Christina Kazimoto ambaye ni afisa mtendaji wa mtaa wa Kitonga. Karibu sana ndugu Christina. Kwa hakika tunayo furaha kubwa sana ya kuwapata wageni hawa muhimu sana kujumuika nasi katika mkutano wetu wa mwaka ya Jalsa Salana ya 47. Sasa kwa sababu ya muda, nadhani tutamkaribisha Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam Mheshimiwa Issaya Mwita kuja kuzungumza nasi au kuja kutoa salamu, nikiwa na imani kabisa kabisa ya kwamba wageni wote tutakuwa nao mpaka chakula cha mchana tutakula nao, na nadhani huenda tutakuwa nao mpaka kwenye session ile ya mchana, nao huenda watapata fursa ya kuongea. Nina imani hiyo, ila nipende tu kuchukua fursa hii sasa kumkaribisha Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam ili aweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana Mstahiki Meya.
Nare takbir! Nare takbir! Ahlan wa sahlan wa marhaba. Ahlan wa sahlan wa marhaba. Mstahiki Meya wa Jiji la Dar es Salaam abarikiwe.
Salamu alaikum. Ndugu zangu Waislamu wa jumuiya, nimepata fursa hii kwa mara ya kwanza kufika mbele yenu. Ni mara ya kwanza, ni mara ya kwanza, lakini ni jambo la kumshukuru Allah kwa sababu kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, marafiki zangu, Ni bahati nzuri, napenda niwakumbushe maneno machache sana ya mtangulizi wangu ambaye ndiye alikuwa meya wa kwanza katika jiji hili la Dar es Salaam, mzee wetu Kaluta Abedi. Aliamini katika kuwapenda watu. Mtu huyu ambaye tunafanana sana, kwamba yeye alikuwa meya wa kwanza wakati tunapata uhuru wa nchi yetu, lakini alitoka kwenu kwa Ahmadiyya. Wenda hamjui, lakini wazee wangu najua mtakuwa mnafahamu zaidi. Jumuiya yenu imetoa mchango katika taifa letu, hata baada ya kuonekana ni mtu mwema sana, baba wa taifa akaamua kumpeleka Tabora
Nara takbir! Nara takbir! Ghulam Ahmad ki Ahmadiyya idumu milele.
kwenda kuwatumikia watu. Huko ndipo alipokwenda kutumika. Wakati nasoma maandishi yake, nimejaribu kusoma kidogo, alikuwa mtu wa namna gani? Sijui kwa nini sikusoma mamea wengine, nimebahatika tu kumsoma yeye. Sielewi. Lakini kama vile mzimu wake unanijia hivi, mtu huyu aliwafanya watu wa Dar es Salaam walikuwa wamoja sana, bila kubagua dini zao. Ataendelea kukumbukwa wakati wote. Najua kuna wengine wenu mnamjua, mlimuona, wenda mlikuwa vijana siku zile. Kwa kweli tuna kila namna ya kumkumbuka mzee huyu ambaye alipenda ushairi. Nimefika hapa kwa bahati mbaya, nimechelewa, nikakuta mnamalizia ushairi. Naomba yule msoma shairi yuko wapi? Sijui yuko wapi yule bwana yule. Nikawa nimeishia mwishoni mwishoni, sikufaidi zaidi. Mimi ni mlevi pia wa mashairi, na mtangulizi wangu Kaluta alikuwa anapenda mashairi hivi, na nimeanzisha mashindano ya mashairi yatakuwa yanafanyika mara mbili kwa mwaka katika jiji letu la Dar es Salaam. Kaluta alichaguliwa na washairi pale Kariakoo, wakaona alikuwa mshairi mzuri, mzee yule alikuwa anapenda kughani, alikuwa mtunzi mzuri, wakamchagua akawa meya wao katika jiji letu la Dar es Salaam. Huyo ndiye meya wa kwanza. Lakini na mimi nakuja katika staili nyingine tena, ni meya wa kwanza kutoka upinzani, eti nashika jina la Dar es Salaam. Mkulia huyu, muuza mayai huyu, watu wa Dar es Salaam mkaamua kwa ujumla wenu mkatuamini, tukawatumikie watu wa Dar es Salaam. Nataka niwaahidi ndugu zangu, jumuiya hii sitawaangusha. Mtuombee Mwenyezi Mungu tukawe viongozi wema sana, ili tulete maendeleo ya watu wetu wote. Na niwaombe sana viongozi, msiache kunialika kila mkutano wenu unapokuja. Nikija hapa napata thawabu kwa kufanya haya na kusikiliza haya, napata thawabu pia. Nimejisikia nimepata mambo mengi sana hapa, japo nimekuja kwa muda mfupi sana,
Nara takbir! Nara takbir! Mheshimiwa Meya wa jiji la Dar es Salaam abarikiwe.
ila nimejifunza jambo lingine kubwa. Wakati namsoma Kaluta katika utenzi wake, katika shairi lake, anaonekana akifarakana na mke wake kwa sababu ya jumuiya hii.
Alipata mtihani mkubwa sana, ndugu zake walimkataa. Lakini wakati naendelea kusikiliza hawa wafuasi wapya waliokusimama hapa, inaonekana wote wanakataliwa na watu wanaowazunguka. Lakini nakumbuka mwalimu aliwakumbatia sana, aliwapenda sana. Huenda hawa walikuwa hawafahamu, mwalimu aliwapenda sana wakati wote. Nimesoma history yake kidogo, nimeona jinsi gani ambavyo mlikuwa mnaishi pamoja. Wazee watakuwa wanafahamu jambo hili zaidi. Sasa leo sijaja kusema sana habari ya dini kwa sababu nimekuja kama serikali ile najaribu kurecall kile ambacho nimekipitia kwenye makaratasi yetu. Huenda kuna jambo hapa. Inshallah Mwenyezi Mungu atatupa wepesi wake, tutasita. Ndugu zangu, sasa tuko katika serikali ya tano. Serikali ambayo inataka kuwaletea watu maendeleo. Ndugu zangu Waislamu, ninawasihi sana sana tuzidi kuiombea serikali yetu ili Watanzania wapate neema, wapate maendeleo. Tuombee viongozi wetu, rais wetu na mawaziri wanaomzunguka ili Watanzania hawa wajiletee maendeleo katika taifa letu. Tunaelewa kwamba kila kiongozi Mwenyezi Mungu ndiye anamleta katika umma. Kwa hiyo Magufuli kaletwa na umma, kaletwa na Mwenyezi Mungu kwa umma huu ili aweze kututumikia. Sisi wote tumuunge mkono, tumsaidie ili angalau atuletee maendeleo katika taifa letu. Tumuombee pia ili tuwe na afya, tupate maendeleo katika taifa letu. Naelewa taifa letu halina dini. Nchi hii haina dini, ila watu wake wana dini. Hii sera ya Mwalimu kuamua kwa umoja wetu kwamba tusiwe na dini, kwamba serikali isiwe na dini ni jambo jema, kwa sababu ingetokea hivyo, naamini tungejiingiza kwenye migogoro mikubwa kama leo mnavyoshuhudia katika mataifa mengine. Mataifa mengine hamna utulivu, watu wanachinjana kila kukicha, hawa wakitetea hiki, hawa wakitetea hiki, hawa wakiona wanadhulumiwa hiki, hawa wakiona wananyongwa hiki, basi kunakuwa na tafulani katika taifa letu. Lakini taifa letu katika miaka yote hii ya uhuru kuanzia mwaka 61 mpaka leo tumekuwa tulivu na tunaendelea kukumbatia amani hii. Kwa kuwa sisi wananchi tuna dini zetu, tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu atunusuru na adhabu yoyote ambayo wabaya wanaweza kuinuka hapa. Marafiki zangu, Dar es Salaam sasa mmepata viongozi. Nyewe wote ni mashahidi, tumemaliza uchaguzi na sasa ni kipindi cha kufanya kazi kutuletea maendeleo. Na mimi pia niwaombe sana ndugu zangu, muendelee kuniombea ili Mwenyezi Mungu anipe subira niwatumikie pia. Kwa sababu kama mjuavyo mimi sijui chochote, wazee wangu mnaweza kujua. Nikijiinua na kuinua pembe kwamba naweza kujua chochote, najidanganya kabisa. Lakini nawasihi sana wazee wangu, msiniache. Kila mwaka tutakuwa tunakutana wazee, mkipata wakati njoni mtufundishe tufanye nini. Sisi ni vijana wenu, tumetoka kwenye viuno vyenu wazee wetu, ili mtuonyeshe nini cha kufanya. Miaka yetu ikipita tupate wasaa kuja kukumbukwa katika Dar es Salaam hii. Ningekuwa sina maana kama leo nisingefika hapa, lakini niwaombe radhi sana, nimechelewa. Nimechelewa, lakini nimefika. Hii isipelekee viongozi Sefu mkashindwa tena kunialika kwamba huyu jamaa mchelewaji. Hapana. Nilijua nitafika mwendo wa saa 4, lakini nimefika hapa saa 4 na dakika 50. Kwa hiyo ninaomba sana radhi viongozi wangu, kipindi kingine ili angalau nijipendekeze mpate kunialika tena.
Nara takbir! Nara takbir! Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam abarikiwe.
Ndugu zangu, nimefarijika pia kuona kuna watoto humu ndani wadogo wanaendelea kusoma. Wazazi Katika jiji hili hakikisheni mnatia msimamo wa watoto hawa kuendelea kusoma. Elimu ni kila kitu, na bahati nzuri kipindi hiki elimu imeanza kuwa bure. Kwa hiyo muhakikishe kwamba mtoto wa jirani, hata kama si wa kwako, hakikisha mtoto anakwenda shule. Nchi hii tukiwa na wasomi wengi, nchi hii ndio itapata maendeleo. Leo ukienda India, ukienda Pakistan, ukienda kokote, katika ndugu zetu hao walioendelea walishika elimu. Hata Mtume mwenyewe anaamini mtu akipata elimu basi anakuwa bora zaidi, ndugu zanguni. Sasa hawa watoto wadogo tuwakazanie elimu, wapate elimu. Wakipata elimu hawa watoto watakuwa madaktari, watakuwa mainjinia. Kesho na kesho kutwa tunatoka hapa tulipo tunakwenda mbele. Wazee wetu tena hawana umri tena kuishi hapa duniani. Mwenyezi Mungu akiwaongezea miaka 30 40 itakuwa mingi sana hawa wazee hao. Samahani wazee, sio kwamba nawatoa huu. Samahani wazee wangu. Mnisamehe sana wazee. Maana unaweza mkasema huyu sasa amekuja ibilisi atakutoa uhai wetu. La hasha. Lakini ndivyo ilivyo. Mwanadamu akiishi miaka yake 60, 70, 80, na ukiangalia umri wenu umesogea sasa. Lakini nyie wajukuu zenu hao wakisoma ndio wanakuja kujenga taifa letu la kesho kutwa. Hii haina ubishi. Kwa hiyo ninawasihi sana, najua watu wengi mna watoto, wengine mmeshaanza familia. Nendeni mkaweke msimamo wa watoto wasome, watuletee maendeleo. Wakisoma, wakielimika, siku ya siku watajikuta wanatuletea maendeleo. Na wasibagulie watoto. Kuna watoto wa jinsia ya kike, kuna wa jinsia ya kiume. Watoto ni mtoto, au wa kike au wa kiume, wote ni watoto. Tuwape elimu sawa, siku ya siku tujiletee maendeleo katika taifa letu. Wakenya wanatudharau sana. Ukienda Kenya ukisema ni Mtanzania wanashangaa. Wengine mmefika Mombasa, mmefika kwingine, mmefika Nairobi, mmeona. Wanatuona watu wa ajabu kabisa. Tunaonekana hatujasoma. Na niwaambie ndugu zangu, tunatawaliwa kwa sababu hatujasoma. Wazungu wamekuwa hawatuheshimu. Wanajua sisi tunaishi kwa misaada. Wao walishasoma sasa. Wametengeneza ndege, meli, vitu vya ajabu wametengeneza. Lakini sisi tulikuwa hatujapata fursa hii. Lakini tukiwekeza kwa watoto wetu tunaweza kujikuta siku moja tunatoka hapa tunakwenda mbele. Nisingelisema jambo hili ningekuwa sijawatendea haki. Lakini la mwisho nalo si la lazima sana. La mwisho nalo si la lazima sana. Ndugu zangu Waislamu wa jumuiya hii ya Ahmadiyya, niwaombe sana, twendeni tukafanye kazi. Twendeni tukafanye kazi, kila mtu afanye kazi, tujiletee vipato katika taifa letu. Wengine wataniuliza kazi gani tufanye? Kazi ni kazi, msichague kazi. Wazee wetu watakuwa mashahidi, wanaweza kukumbuka wakati wao wanakuwa walimaliza darasa la 7. Leo unakuta mzee kama huyu ana nyumba. Unakuta mzee kama huyu mwenye nyumba leo amemiliki nyumba, mtoto wake anaishi nyumbani, anakula nyumbani, analala nyumbani, anataka kila kitu mzee amsaidie. Hii haiwezekani katika taifa letu. Haiwezekani. Kijana na miaka 30 yuko nyumbani kwa baba yake, hataki kuondoka. Anataka baba yule afe aweze kuishi nyumba. Hii haiwezekani katika taifa letu. Haiwezekani. Haiwezekani. Kweli, na wazee watakuwa mashahidi, wanajua. Watoto wa vijana hawataki kufanya kazi. Wanataka kazi za ofisini. Kazi za ofisini ziko wapi? Kuna mapori hapo, ukienda Rufiji ukaenda kupasua, ukalima nyanya, ukalima muhogo, ukija hapa Kariakoo wewe tajiri. Vijana hapa ni kuwauliza wangapi hamjaoa? Mko wengi kweli kweli, wala hamtaki kuoa. Hamtaki. Lakini wazee mnakumbuka wakati mnakuwa, mkishakuwa wakubwa kidogo, miaka yenu 20 20 na ngapi, mshapata jiko. Vijana siku hizi wanafikisha miaka 40 hawataki kuoa wala hawataki kusikia kuoa. Sasa tutakuwa na nguvu kazi ya taifa hili baadaye. Kwa hiyo niwaombeni sana vijana ambao hamjaoa, oeni.
Na muanze kusukuma maisha yenu wenyewe, msiwategemee wazazi wenu. Wazee wenu wamechoka, vijumba walivyonavyo wamepangisha wapangaji wake, na nyie hivyo hivyo ndio mnataka kudokoa, mnachukua huko huko. Ndio hivyo, ndio hivyo. Najua siku nyingine hamnialiki kwa sababu mnaona huyu jamaa hafai kabisa. Ndio, hata msiponialika, lakini leo nimewapata. Ndio
Nare takbir! Nare takbir! Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam abarikiwe.
marafiki zangu wana wa Dar es Salaam, ili tuendelee tunahitaji rasilimali watu. Lakini kama rasilimali watu hii ambayo haizalishi itakuwa ina maana. Vijana wapo, kijana na miaka 30 yuko kwa baba yake, ana chumba chake kimoja, anazunguka, saa 7 ikifika anakuja kula nyumbani, chakula cha nyumbani cha mzee ambaye amechoka. Mwalimu wakati anajenga taifa letu, mtakumbuka wazee wangu, Mwalimu alisema tufanye kazi. Mwalimu aliamua katika kufanya kazi, alisema katika kufanya kazi, na aliamini katika kufanya kazi. Akatuletea kwenye shule za msingi tutakuwa na kilimo. Vijana wakawa wanalima, wanajifunza kulima. Sanaa za mkono, kama mnasahau, vijana wengine hapa ni wadogo wadogo hapa, hamkuwepo siku hizo wengine, lakini najua wengine hapa umri wangu na wengine wakubwa zangu, mnakumbuka. Ndiko huko tulikuwa tunatoka kujenga taifa letu. Sasa leo Dar es Salaam tunakaribia milioni 8, wanaozalisha ni wangapi? Ukienda mitaa ya Sinza Sinza, Mwananyamala hapa hivi sehemu, unashangaa kijana yupo mkubwa kabisa. Wala najua mpo, najua, lakini kazi gani mnaweza kufanya? Kazi ni kazi, kazi yoyote unaweza kufanya, imradi ujiletee kipato. Ukipata kipato sasa akili yako inaanza kuchanuka, utaanza kuzalisha, utaamua kuwa na mke wako, maisha yataendelea. Nyie vijana mmekuwa wa ajabu, mmesababisha hata watoto wetu wa kike wanawaza wataolewaje, kwa sababu hawawezi kutongoza watoto wa kiume. Uongo kweli? Sijui mnanielewa ninachokiongea. Ni lazima tuamue kama Watanzania, na niombe viongozi wangu wa dini mnisaidie jambo hili, kutoa elimu kwa vijana wetu hawa. Jambo kubwa kweli, mtakuwa mmetusaidia kama taifa, kama serikali. Kweli vijana wanamaliza vyuo vikuu leo, ukitangaza nafasi moja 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 tu ya marketing, vijana wanakuja 100,000 kama si 50,000, wanaitaka nafasi ile moja. Wote wanasema wanaleta application, zikiwa 70, Mwenyezi Mungu nisaidie, wanakuja wengi. Lakini hatujaweza kusoma upepo hali ikoje kwa sasa hivi. Ni lazima tujitume. Wakenya sio wametuzidi nini? Ukienda Kenya, Watanzania tulivyokuwa wa ajabu ajabu, ukitupwa ndani ya Nairobi namna hii, hata siku 10 uishi. Uishi. Kwa sababu kule hata kusalimiana hakuna. Na wale waliofika Kenya mnakumbuka, mnafahamu. Maana Kenya ardhi haipo. Kila mtu ana kasehemu kake kadogo namna hii, amekakunja. Wale ambao mmefika mnajua. Ukitoka tu kuanzia Namanga, kama utapita Namanga mpaka Nairobi, kila mtu ameweka kasehemu kake kadogo kadogo namna hii. Unapata wapi ardhi? Sisi ukitoka hapa tu kwenda Chalinze hapo mpaka Morogoro, ardhi hiyo. Lakini nani yuko hapa anataka kulima? Nani? Nani? Kwani jembe la mchezo? Lakini sio hivyo, mnaweza kufanya hata biashara. Dar es Salaam ukiuza hata tembele ni pesa. Ukiuza karanga ni pesa. Chochote unaweza kufanya. Ndugu zangu viongozi, sijui kwa nini nimesema maneno haya, lakini niamini kwamba mmenisikia vijana, wazee wetu tena pia nawaombeni sana sana muendelee kutupa hekima zenu na busara zenu sisi vijana wenu, ili tuweze kurithi kile ambacho mlikirisi kutoka kwa baba yetu wa taifa, na baadaye taifa kama taifa tunaweza kujikuta tunapiga hatua mbele. Baada ya kusema maneno haya, niwashukuru sana na niseme asanteni sana viongozi wangu, asante sana.
Nare Takbir! Nara takbir! Mheshimiwa Meya wa Jiji la Dar es Salaam abarikiwe.
Assalamu alaikum warahmatullahi.